Naivasha imepata earthquake. Ndugu na dada, nataka niseme kwa kifupi kwa sababu tuna viongozi wetu hapa. Ngoja kidogo. Ngoja tu. Haya. Haya, nilikuwa nasema nataka niseme kwa kifupi, alafu tupeane nafasi kwa viongozi wetu ambao tumeandamana nao pia waseme. Haya. Na kabla sijanena, nataka niwaulize, mnapokea salamu za William Samoei Ruto? Mnapokea? Hebu nione. Na huku na kule. Haya. Tafadhali wekeni mabango chini, hawa wa kamera wanahitaji hiyo nafasi. Kile ambacho nataka niwaeleze kwamba sisi tumeunda Kenya Kwanza kwa sababu tunataka tuweke masilahi ya Wakenya mbele. Kwa hivyo chama cha UDA ambayo kinaongozwa na Chief Hustler William Ruto, chama cha ANC ambacho kinaongozwa na Mudavadi ambaye anaongea, na chama cha Ford Kenya ambacho kinaongozwa na Moses Wetangula. Tumekuja pamoja na tunasema hivi, tunasema tunataka tuokoe Wakenya kwa hali duni ya kiuchumi ambayo wamejipata sasa. Sisi tunajua kwamba Kenya haina fedha. We are broke. Mwananchi hana pesa mfukoni. Serikali kuu inafuliza kule juu madeni ya kitaifa, na hiyo homa ya fuliza kule juu imeingia kwa homa ya wananchi hapa, imeleta fuliza kwa mifuko yetu. Kwa hivyo wakati UDA wanasema bottoms up, na sisi tunasema pesa mfukoni. Na hatusemi pesa mfukoni ya mabwenyenye peke yake. Tunataka pesa ingie mfukoni ili kijana na mama pale nyumbani wawe na heshima wakilisha jamii yao. Hapo ndio sisi tunalenga. Tunataka taifa ambayo itaheshimu sheria. Tunataka taifa ambayo haitakuwa na ukabila. Tunataka taifa ambayo itakuwa na uhuru wa kuchagua viongozi bila kushurutishwa. Sisi tunasema kwa kauli moja, tumekataa project. Tumekataa project. Azimio ni project. Azimio ni mradi. Ni mradi ambao unasukumwa na wale ambao wanataka wafanye self preservation. Sisi tunasema Wakenya wapewe nafasi, vile Matiba alisema, Ken Matiba alisema let the people decide. Mnakumbuka hiyo? Let the people, let the people. Kwa hivyo sisi wakati huu tunataka tu tuwaambie tumejitokeza, na ndugu zangu wataongeza zaidi. Hatuogopi, hatutabandikwa, hatutapangwa, sisi wenyewe tujipange. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Nilipita hapa karibu mwezi moja na nusu uliopita. Wakati huo tulikuwa tunatembea kama oka, lakini nikapiga darubini, nikaangalia, nikaona Kumbe hii OKA mimi nafikiri iko sawa, na kumbe ni subsidiary ya Azimio. Nilipogundua hiyo ni subsidiary ya Azimio, nikasema mimi sitaweka hisa zangu huko, I will not buy shares hapo. Na ndio kwa sababu tukasema tuende pahali wananchi wanataka kwenda, tutoe earthquake, tushikane na UDA, tushikane na Ford Kenya, tutesheneshe Kenya yetu. Sawa kabisa. Haya, sasa nataka nichukue fursa hii nimpatie ndugu yangu Wetangula nafasi naye anene.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa.